Tunasimama pia na handshake yako na mtukufu rais. Na sisi kama Wamasai tunaheshimu viongozi. Na ningetaka kuambia wale watu wamezoea kutukana Rais Uhuru Kenyatta, tafadhali wakija kufanya mikutano zao hapa Narok wasijaribu kutukana Raila Odinga na wasijaribu kutukana mtukufu rais. Tumekubaliana?
Maasai leaders speak about issues of consensus to avoid fallout, says member of County Assembly of Mara.
Asante sana watu wa Kilgoris na watu wa Narok. Baba, la kwanza ni kukuambia kwamba tulisema tutagawanya viti na nikasema na tukasema kama jamii, kama kiti ya governor iko upande ya Transmara, yani upande ile ya Narok, lazima deputy governor ikue hapa Transmara, ndio tuweze kuwakilisha wananchi wote, sababu ingekuwa mambo mbaya kama viti zote mbili zingekuwa upande ile ingine. Na ndio tunasema kwa mambo ya kugawanya viti tutahakikisha kila mahali inapata kiongozi. Baba, ningetaka kuintroduce wewe kwa deputy governor wangu. Huyu kijana anaitwa Oltetia Oleseme Yoi. Huyu ni kijana ambaye amefanya kazi nzuri, amefanya kwa bank, amefanya kila mahali. Tafadhali, huyu ndio kijana nimewapa watu ya Kilgoris. Mumeona eh? Mumefurahia? Asante sana. Na ni kijana, enda usalimia baba. La kwanza baba ni kukushukuru na kukaribisha hapa Kilgoris. La pili, wakati tulikuwa tunatafuta kura 2017, haukuwa na viongozi wote wako hapa leo. Baba, Narok sasa iko lock sababu viongozi wa Transmara wako na wewe. Last election walikuwa kwa Jubilee, tulikuwa kwa sisi ODM, sasa wote wako na wewe kwa Azimio. Tuna Konchela ambaye ni MP na nataka kuwa senator, tuna Sunguli, tuna viongozi wote wa Kilgoris. Kwa hivyo sasa Masai, Narok, Masai communities wote wako na wewe 100%. Tumekubali? Tuseme baba. Tuseme baba. Baba, langu ni chache. La kwanza, jamii hii watanichagua. Na ningetaka kuhakikishia jamii ya Narok kwamba kitu la muhimu zaidi na ambayo nitasisitiza itakuwa ni amani kwa kila mtu. Kwa hivyo nataka kuambia jamii wote ambao wako Narok, tuko pamoja na sisi ni jamii moja na hakuna mtu atatugawanya na hatutakubali kugawanywa.
If you like these daily news updates, kindly like, subscribe, watch and share.
Baba, umesikia mashida ya Narok. Lakini ningetaka kuambia watu wa Narok, hii kaunti ndio tajiri kuliko yote. Ile imefanyika ni wizi, ni wizi, corruption na kila kitu kwa miaka 10 iliyopita. Nimekuwa nikiambia jamii ya Narok, ugatuzi inakuwa baraka, lakini kwetu ni kama laana, sababu kila kitu ambayo ingekuwa mzuri imekuwa mbaya. Lakini nataka kuhakikishia jamii ya Narok mbele yako kwamba tukichukua uongozi, ile Narok ambayo Kenya yetu ilijua, ambayo imejaa utajiri, ambayo tuna kila kitu, itarudi. Ukulima, baba, umeona tukitoka Nairobi, ukulima ambao uko Narok, ukulima tutahakikisha imeenezwa kwa njia ambayo itatutajirisha sisi wote na tutapea watoto wetu kazi, na tutahakikisha kwamba kutakuwa na subsidies ndio watu wote wafaidike kwa fertilizer na vitu zingine. Baba, tunajua ulifanya mambo ya maana sana kwa Mau Forest. Umeturudishia Mau mkiwa na Tobiko, mkiwa na Rais Uhuru, na ninakwambia tutachukua uongozi na tutakuhakikishia kama rais wa Kenya wa tano kwamba hiyo msituni tutahifadhi kwa sababu yako, kwa sababu ya watoto wetu na kila mtu tutahifadhi, na hakuna mtu ataingia tena. Na nimeambia watu wa Narok vile tutafanya Mau Forest iwe nature reserve, sababu kuna wanyama kama Masai Mara. Tutafungua nature reserve ingine kama Mara kwa Mau Forest, ambapo tutaweka utajiri wetu na tutaweka kazi ya watoto wetu na kila kitu. Mambo ya Masai Mara, Mheshimiwa Rais, jana na ningetaka kuambia MCAs wa Narok County, asanteni sana na Mungu amewabariki na atawabariki. Jana Tunai alijaribu kuchukua Mara Triangle, na hakuna kitu inaitwa Mara Triangle kama vile Mheshimiwa Junet amesema. Kuna Masai Mara National Reserve, hakuna triangle. Na mtu anajaribu kwenda akiwa na mwezi mbili kuondoka, anataka kwenda kutengeneza agreement ya miaka 30. Tumekataa, na nikaambia MCAs asante sana, msipe hiyo mali ifanye hivyo. Na nataka kumhakikishia Tunai, Hata ukifanya agreement na tuchukue, kesho yake tukiingia tunararua mbele yako na tutakustaki. Mambo ya pesa ya kuvuja mabilioni na kuletea Ruto afanyie campaign. Mtukufu Rais, nakwambia kitu moja, tutafanya audit the very first time we get in, na watarudisha yeye na Ruto na watu yake yote pesa yetu, sababu sio yao. Mambo ya watoto wetu, nataka kuhakikishia vijana hapa, utajiri ile iko Narok inaweza kuandika kazi, inaweza kuwafungulia mabiashara, na hiyo ndio tutafanya. Maasai Mara ingepea nyinyi kazi, lakini wamekuwa watu wa kuleta watu wengine watumie kuiba. Watoto wetu, na kitu moja, tarehe 9 tutafanya audit ya kila kitu na mtarudi kwa kazi zenu.